Tukasikie Mungu anataka kusema na sisi nini. Na takuwa na vitabu kama viwili vitatu, lakini nianze na kitabu kimoja cha Daniel. Kitabu cha Danieli, mmoja wa manabii aliyetabiri uhamishoni, akienda akiwa kijana, kafanya vizuri sana kule. Ule mlango wa kwanza Biblia inasema mstari wa 8, Biblia inasema, lakini Danieli aliazimu moyoni mwake ya kuwa hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme wala divai aliyokunywa, bali akamuomba yule mkuu wa matoashi ampe ruksa asijitie unajisi. Ule mstari wa 9, basi Mungu mstari ule wa 16, ndipo Shadrach, Meshach na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme Nebukadreza katika neno hili, kama hivyo Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa kwa tanuri ile iwakayo moto, naye atatuokoa kwa mkono wako, e mfalme. Bali kama si hivyo, ujue mfalme, ya kuwa sisi hatukubali kutumikia miungu yako wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu uliosimamisha. Ndipo Nebukadreza akajaa ghadhabu na uso wake ukabadilika juu ya Shadrach, Meshach na Abednego. Basi akatoa amri watie moto ile tanuri mara saba kuliko desturi yake, kuliko desturi yake na kuliko desturi yake, kuliko desturi katika moto. Kisha akaamuru baadhi ya watu mashujaa wa jeshi kuwafunga Shadrach, Meshach na Abednego na kuwatupa katika lile tanuri iliyokuwa ikiwaka moto. Basi watu hao wakafungwa hali wamevaa suruali zao na kanzu zao na joo zao na mavazi yao mengine, wakatupwa katikati ya ile tanuri iliyokuwa ikiwaka moto. Basi kwa sababu ya amri ya mfalme iliyokuwa kali, na ile tanuri ilikuwa inawaka moto sana, mwako ule wa moto ukawaua wale waliowashika Shadrach, Meshach na Abednego. Kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 39. Mwanzo 39. Taanza kusoma ule mstari wa 7. Biblia inasema, ikawa baada ya mambo hayo, mke wa bwana wake akamtamani Yusufu, akamwambia, lala nami. Lakini alikataa. Akamwambia mke wa bwana wake, tazama, bwana wangu hajui kitu kilichowekwa kwangu nyumbani, na vyote alivyo navyo amevitia mkononi mwangu. Hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi, wala Hakunizuilia kitu chochote ila wewe, kwa kuwa wewe u mkewe. Nifanyeje ubaya huu mkubwa nimkosee Mungu? Akawa akizidi, lakini hakumsikia alale naye wala aongee naye. Ikawa siku moja aliingia nyumbani mwake atende kazi. Hapakuwa na mtu katika watu wa nyumbani humo. Huyo mwanamke akamshika nguo zake akasema, lala nami. Yusufu akaacha nguo yake mkononi mwake, akakimbia akatoka nje. Kichwa cha somo kinasema majibu katika kuonyesha msimamo. Ujumbe mkubwa ulio takaozungumza asubuhi ya leo ni kujibiwa katika kuonesha msimamo. Biblia yangu hii ambayo naisoma ina mashujaa wengi wa imani ambao ukisoma habari zake unapata msisimko. Kwenye kipindi hiki tulicho nacho, kipindi tunachotamani kumwona Mungu juu ya maisha yetu, Bwana anahitaji msimamo. Wakristo watakaofaidika sasa kwenye kipindi cha dunia kusukwasukwa, wenye msimamo, msimamo kuhusu Mungu. Hii haikwepeki, hatuwezi kupinga, hatuwezi kudharau, lazima tuoneshe msimamo. Yako majibu kwa wote wanaosimama kwa habari ya Mungu wao. Katika mlango wa kwanza, baada ya Nebukadreza kuchukua wafungwa kutoka nchi ya Yuda kuwapeleka utumwani, Mungu aliruhusu. Baada ya Yuda kuleta uharibifu, maisha yao yalikuwa kinyume na Mungu, waliruhusu kufanya ibada za miungu. Mungu alikuwa anatumia mataifa mapagani kuwafundisha. Wakati mwingine waliingia kwenye adhabu mbalimbali. Akaruhusiwa mfalme mwenye nguvu anatoka Babeli. Huyu mfalme aliwahi kuishika dunia kwa muda, akapiga Yuda, akawasumbua, akachukua mateka, na alitumia akili nyingi. Mateka wa kwanza kwanza aliyokuwa akiwachukua ni vijana, na vijana wasomi wenye ufahamu, wenye maarifa, akihisi kwamba hawa ndio wanaosababisha taifa likawa bora. Ni kweli alisahau juu ya habari ya Mungu wa Israeli. Katika safari za mwanzo mwanzo walienda kina Danieli na hawa vijana watatu kwenda kwenye nchi ya utumwa. Na kikao cha kwanza cha mfalme anahitaji apate vijana wazuri wenye sifa zote watakaoweza kujifunza elimu ya Wakaldayo, wenye ujuzi na maarifa, ili wakae kwenye eneo la kuhudumia kasiri ya mfalme, maana na wageni wanakuja. Kwa hiyo anataka vijana namna hiyo. Uchaguzi ukaja ukawaangukia kina Danieli kwamba wanatakiwa waende kufanyiwa interview au kufanyiwa kuanza kukaguliwa ili waweze kuingia kwenye kazi hiyo. Kabla hawajaweka utaratibu wa kwenda kule, kukatokea jaribio moja la imani juu ya vijana hawa. Mfalme ameandaa vyakula, mfalme ameleta utaratibu. Danieli na wenzake wanagundua katikati ya vyakula viko vyakula vimewekwa kwa ajili yao, wakishiriki ni najisi mbele za Mungu. Kumbuka wako utumwani. Danieli, mstari tuliosoma anasema aliazimia, yani aliazimu, ni aliweka azimio kwamba sitakula chakula cha mfalme wala kunywa divai yake. Nilikotoka ninamjua Mungu wa Israeli, Mungu wa baba zangu, Mungu wa Ibrahim na Isaka na Yakobo, siwezi kujichafua kwenye nchi ya watu hii. Akaunda azimio. Mimi namshangaga sana Mungu wakati unaposimama kuitetea imani, sio kama anaonekana yupo, huwa anawahi mapema kukaa karibu na wewe. Kuna majibu mengi sana katika kuweka msimamo. Tunayo miaka ya kujichanganya sana, Mungu anaonekana kama hayupo, na ndio maana wengi wanakimbia kwenye vituo vya maombezi, hawana tena mzigo, wanakuwa wavivu wa kusimama wenyewe. Taabu inashuka juu ya maisha ya watu. Sikiliza nikwambie, baba zetu waliimba nyimbo hizi, tunaokoka sisi tuliwasikia wanaimba njia ile ni nyembamba, wakasema njia ni nyembamba. Leo njia imepanuliwa. Weka msimamo ili Mungu ajithibitishe katika maisha yako. Sitatia unajisi mimi maisha yangu. Daniel yuko utumwani, akamfuata msimamizi aliyepewa awahudumie vijana wote kwa chakula, akasema naomba mimi sitakula hiki chakula, kwa sababu ndani ya vile vyakula kulikuwa na vyakula vilivyotolewa sadaka kwa miungu ya Babeli na madivai na vitu mbalimbali. Sasa akishiriki vile vyakula, maana yake ameshasaliti Mungu wa Israeli. Kumbuka yuko mbali, yuko mbali na taifa lake. Lakini jamaa anasema popote nitakapokuwa, popote nitakapokwenda, mimi sitamwacha Mungu. Yaani kikao cha moyoni unaweka kikao mwenyewe, mwenyekiti mwenyewe, katibu mwenyewe, ajenda unazitafuta, Roho Mtakatifu anasimamia. Popote nitakapokuwa, hata kama mazingira magumu, nitaweka msimamo kuhusu Mungu. Hicho ndio kinahitajika sasa, sio kujichanganya changanya. Haya makanisa yetu, haya makanisa ya Kipentekoste yalifahamika kwa maisha ya mtu mmoja mmoja. Hata ukiwa ofisini wanakuita mchungaji, hata kama una nafasi yote kanisani, kwa sababu ya mfumo wa maisha ulionayo, unavyoongea, unavyosimamia mambo pale ofisini, unavyosimamia shughuli za pale, yaani jinsi ambavyo unaonekana, jinsi ulivyo mtu mwanana, watu wanakutamani. Ndipo Biblia inasema Danieli akaruhusiwa kuendelea na kile alichotaka. Akasema tupatieni mtama tu. Ukisoma maandiko mengine wakala mtama. Baada ya siku kukaa kuangaliwa, Danieli walipendeza kuliko wale wengine wote. Na katika interview ya kwanza wameitwa kufanyiwa interview ili waingie kwenye kazi yao. Biblia yangu ukisoma mlango wanasema Danieli ufahamu wake na uwezo aliokuwa nao alikuwa mara 10 ya wenye hekima wa Babeli huku kichwani, yani zaidi ya mara 10 uwezo aliokuwa nao. Ndugu, Mungu wa Israeli ukimcha, Waswahili wanasema sio Athumani. Mungu anaweza akakuweka eneo ambalo huwezi kuamini, ukawa jibu la maisha ya watu. Familia inakutegemea kwa sababu unamcha Mungu wa kweli. Onyesha msimamo. Mimi wanafanya huduma pale kwetu, hata huduma za redioni. Sasa wateja wangu wako wa redioni huko sana. Nakuta unapigiwa simu, ukimuuliza unaabudu wapi? Mpentekoste. Yaani mambo ambayo, matatizo ambayo sasa hivi yamelikumba kanisa la sasa, mpaka unaona huruma. Kwa nini kilio cha dunia nje na Wakristo na wao wana kilio hicho hicho? Kuishi chini ya viwango. Mungu wetu, yani sisi wengine tulipookoka tu tuliifuata njia, hatukuyumba yumba na tukafahamu maisha ya sisi hatukufundishwa kwamba bwana ukiokoka acha hiki na hiki. Tulifahamu wale Wakristo maisha yao yakoje.
Tukaishi kama wale kwa sababu tulifahamu. Lazima kuonesha msimamo. Vijana wangu, onesheni msimamo. Mimi pale nakaa na wanafunzi wengi. Sasa hivi tuna kipindi cha vijana kuchanganya sana. Wakianzisha kitu kinaitwa mahusiano, sio kafikiri ndio hivyo hivyo mahusiano. Mpaka wanashiriki mambo ya mwili wao wanaita mahusiano, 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 mahusiano. Hawezi yani zinaletwa ndoa madhabahuni, ndoa feki. Na Biblia inasema kabisa kwamba ndoa hii takatifu iheshimiwe na watu wote. Tunaibandikia mikono lakini sio takatifu. Yaani hata wakati mwingine nafungisha ndoa, unakaa mchungaji, maana uelewi chochote. Nakuja kuwekea mikono, kweli Yesu nisamee. Hii ndoa takatifu kweli. Yesu nihurumie. Hii kweli takatifu Yesu hii. Tunatubia tubia tu madhabahuni. Mambo magumu kwa sababu ya maisha yako, mazingira ya kufanya vibaya, unasema sikubaliani kufanya vibaya, namjua Mungu aliyeniumba. Kuna majibu nitawapa hapa, majibu kama matatu manne. Hebu twende kwenye ile andiko jingine. Hawa vijana wenzake hawa ule mlango wa 3, hawa wana CS hawa kina Shadrach, Meshach na Abednego wakakumbana na adha kama hiyo hiyo. Danieli hapa ni kama alikuwa haonekani hapa. Mfalme amesimamisha ile sanamu, anasema pigeni ibada kwa ile sanamu. Sanamu limesimama, wale vijana wakaweka mgomo. Yaani sikiliza nikwambie, wewe ni mtumwa, umeenda nchi ya watu chini ya ulinzi na maminyororo, unatakiwa ufuate sheria za kule. Jamaa wanapiga mgomo mpaka kwenye nchi sio ya kwao. Piga mgomo. Akamwambia sikiliza, ilipopigwa mara ya kwanza zile masanturi sio na mazumari, anasema mkisikia hiyo mwanguke. Wale vijana wakasimama na walileta hatari ya maisha, walihatarisha maisha yao. Alafu jamaa wakawaona, wakatoa taarifa, mfalme, kuna vijana tena umewapa nafasi. Unajua mpaka kwa nini walipata vyeo? Kwa nini walikuwa na nafasi kubwa? Ni maisha yao. Mtu wa haki ana maisha mazuri. Mimi nakwambia atakubalika hata kama watu watamkataa, atakubalika mbele ya jamii. Hasa kizazi kilichoharibika hiki kinatafuta na wenyewe watu wa haki. Wale jamaa wakaweka mgomo, wakasimama. Ndipo shauri likafika kwa mfalme. Mfalme, kuna watu umeshawapa na nafasi hapa. Ulipotengeneza ile sanamu, maana sheria yao ilikuwa mtu anapokuwa kinyume na katiba yao anatakiwa ahukumiwe, na ikishasainiwa na mfalme hukumu lazima iende, haitakiwi kubadilishwa. Akasema hawa jamaa wote ambao wanakataa kusujudia watatupwa kwenye tanuri la moto. Ilipopigwa mara nyingine wakagoma. Mfalme aliwaita akasema, sikilizeni, nimepata taarifa ni kwa makusudi hamtaki kuisujudia sanamu. Anapojieleza tu akaambia mzee, tulia, wala usiendelee kujieleza. Yaani hata kwa maneno mengi, sisi hatuko tayari. Tuko tayari kwa lolote. Ukisoma kwenye Biblia wakati mwingine tunasoma tu kama hadithi. Hata waimbaji wanaimba sijui Shadraka na Meshaki sijui na nani walikuwa kwenye moto, sijui wakaona mwingine malaika sijui wangapi nani katokea kwenye moto. Wanaimba tu hawaelewi. Hii tukio halikuwa la kawaida. Maana Biblia inasema wale waliowachukua ule moto uliwashwa mara 7 ya moto wa kawaida. Sijui walitumia nini, mimi sielewi. Kwa zama zile za zamani sijui ni makaa ya mawe, sielewi. Mara 7 wale maaskari waliowabeba kwenda kuwatupa, waliporusha tu wao waliungua wakafa. Wale jamaa wanaenda kule kwenye moto. Na Mungu kuna wakati mwingine unapitia kwenye tanuri la moto, anakuwa kama hayupo. Unapoingia nganja nganja, umetulia tu pale nganja, ndipo anapotokea. Hatokeagi haraka haraka. Na ndio maana watu wengine anapambana, vita ni vikali, vita. Wewe unavijua vita wewe? Vita uvijui.
Vita ni vikali sana, vita vimeninukia, vita ni vikali. Unajua vita vya Bwana wewe? Sisi tumeambiwa atatupigania, tutanyamaza kimya. Tena kuna mambo mengine huwa hatuyaonagi. Ungeruhusiwa kuona beto lililo mbele yako, ungezimia kabla kufariki. Jamani, ni vile Mungu ametufumba tu. Pale unapokaa ofisini kuna watu wamekusagia meno, watu wamekaa na upanga wa kichawi, wanatamani kukuchana. Tena una kaimani kadogo, Mungu anakutetea tu kwa kaimani kako, wala huna kaimani kakubwa. Nimsikia mama mmoja anainuka anasema haiwezekani, ndugu za mume bwana sio ndugu, ndugu za mume. Acha mbwembwe wewe, ndugu za mume ni ndugu zako wewe. Anasema amenunukia ndugu za mume. Acha utani, tafuta msimamo upate kibali kwenye familia zote mbili, ili uwe mama bora kule nyumbani. Watu wafurahi kwamba kwenye familia yetu ameolewa mwanamke mmoja anamcha Mungu wa Israeli. Huyu anaweza kuwa mama wa familia. Acha kupigana na ndugu. Sijui kama wananielewa hawa jamaa. Onyesha msimamo. Wacha kulialia. Vita ya Bwana ni kwenye msimamo. Unaangalia haki yako kama iko sawa, simama na kile unachokiamini, ili mradi usiwe mtu wa kiburi. Wale jamaa wanatumbukia kwenye moto tu, chwa. Pale pale anaonekana mtu mwingine. Na wale jamaa, mfalme anasema, anapochungulia anasema tumetupa watu watatu, alafu kuna mwingine wanne anaonekana. Na huyu wanne ni mfano wa miungu, hajafanana nao. Mpaka leo tunaihubiri. Unajua ilitikisa Babeli hiyo. Yesu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nizungumze baadhi ya faida, nirudi kwenye nani. Faida namba 1 katika kuonesha msimamo, ushindi mkubwa katika vita. Msimamo kuhusu Mungu huwa unaleta ushindi juu ya maisha ya kivita. Vita yoyote ya kiroho, maana vita ya mwilini huwa inaanzaga rohoni. Wengi hawafahamu. Ukiona mpaka mtu amekuinukia mwilini, ilianza rohoni. Kule ikashindwa ndio ikainuka mwilini. Ushindi mkubwa unapatikana katika vita, kuonesha msimamo. Katika Biblia niliyowasoma wote waliosimama na Mungu hakuna aliyeshindwa. Bwana Yesu na asifiwe sana. Unaweza ukapata kitabu cha Samueli wa kwanza 17 na kuanzia ile 46 na kuendelea. Yesu asifiwe. Jambo la pili katika kuonesha msimamo, heshima inajengeka kwenye maisha yako. Heshima mpaka unapomaliza mwendo. Mimi nasikia mtu sasa hivi, unajua tunapozika watu huwa kuna kitu, kuna vitu sasa hivi imekutokea wasifu wa marehemu. Watu wanatamani sana kusikia fulani amekufa, anatajwa fulani bin fulani, ngoja tusikie wasifu wa marehemu. Nilikwenda kwenye msiba wa mama mmoja, zile sifa tu za shule ya yule mama, ndugu, unaweza ukakalia mgongo, si digrii ya kwanza university, si Makerere, digrii ya wapi. Alisifiwa yule mama, alikuwa anatoka kanisa lile la kwanza, alisifiwa, sifa za elimu zikaonekana pale, si akaenda wapi huko nje miaka na miaka.
Yule mama alikuwa na pressure akafa. Yaani mimi nakwambia tulikaa karibu dakika 45 tunaangalia maisha yake ya shule. Ikapita. Sasa aliyekuwa anazika alikuwa father mzungu mmoja. Kumbe yule mama ni nyumba ndogo. Na wale jamaa wako makini kweli. Kanisa lile la kwanza. Nyumba ndogo. Uzikwi. Akapeleleza sifa zake, akaja kupeleleza sifa za ndoa. Akakuta amepungua viwango. Yule father alisimama. Akasema, nasikitika sana kwa sababu huyu ndugu mlikuwa naye siku zote, hamkumshauri habari za ndoa. Na kwa kweli kwa kuwa ndoa hakuwa nayo, na ndoa hii alikuwa amenyang'anya. Nasikitika sana kwamba ibada za maisha sitaweza kuendelea nazo. Akafunga begi lake akayea. Wakaanza kulalamika wale jamaa, haiwezekani bwana, sijui amefanya nini, amefanya nini. Maana yule jamaa ulikuwa ni msiba wa mtu mwenye hela, wamejaa watu wenye hela, lakini faza alionyesha msimamo ya kwamba huyu alishabomoa nyumba ya watu. Nikaanza kumzikazika hapa kwa sababu ya hela alizokuwa nazo, mimi nitakuwa mnafiki mbele za Mungu. Mimi nilijifunza kitu pale. Yaani mtu anaonekana anako kwenda kukoje kabla hajaenda. Watu walimpigia ile wasifu wa marehemu, sisi wote tukasema kweli huyu ndio mwenyewe. Lakini kwenye viwango vya kilo, kilo zilipungua. Ya yule faza nilimpa big up. Kaambia faza uko vizuri faza. Yule mzungu akabeba mabegi yake akaondoka na akaondoka. Nilijifunza kitu pale. Sisi kwetu kule misiba ya watu wenye hela, mimi nakwambia unashangaa makamati yameundwa, mwingine hata hajaitwa. Yuko kule CMC nani nani, watu wameingia. Na kwetu kule hakuna mkoa unaojua kuomboleza kama Mbeya, Tanzania nzima hii. Mbeya wanajua kuomboleza msiba. Wanyakyusa mpo hapo? Wanyakyusa wanafahamu mpaka kulia. Unapolia kwenye msiba kule ulio ovyo ovyo, kilia ovyo ovyo wanasema huyu njanga huyu. Kuna kulia kwa utaratibu, unalia kwa sauti ya kwanza, unalia kwa sauti ya pili, unalia kwa sauti ya tatu na bezi. Yule anaweza akaniunga mkono. Akipiga ejo ukamponyi unongi. Yaani wanapokezana. Asikia kwanza mimi niliposhuhudia nikasema hii kali. Ejo ukati tukali tukupange nyumba. Siku moja nilishangaa baba mmoja ameingia kwenye msiba fulani majirani analia kweli kweli. Mimi nikafikiri huyu labda si ndio aliyekufa, maana mwanamke labda si mume wake. Watu wamempokea wakamweka pale. Yule baba amepiga kelele, jamaa mmoja akasema acheni aliye. Baadaye alipoona kuna utulivu akauliza, kali ya file nkikuru onyamba, yani anauliza hivi, kwani aliyekufa ni mwanamke au mwanaume? Maana amelia hajui hata aliyekufa ni nani. Anyakyusa. Haleluya!